نوينا التعلم والتعليم
والتذكر والتذكير، والنفع والإنتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله،
والدعاء إلى الهدى،
والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. إلى أن قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار، ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. رب يسر وأعين يا كريم بجاه محمد النبي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب.
Alhamdulillah, tuendelea kalada na kueleza machache katika sira ya Sayyidi Rasulillah wabaraka alaihi wa ala ali, ambayo tulizungumza katika darasa iliyopita, hadithatu shaqi sadrihi sharifi, alaysa hakadha? Na tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupasuliwa mara ngapi? Mara nne. Mara ya kwanza alikuwa na miaka mingapi? Minne. Alikuwa kwa nani? Sayyidatuna Halimatu Saadia, alaysa hakadha? Na mara ya pili miaka 10, sio? Na mara ya tatu inda albitha, sio? Wakati wa kutumilizwa. Na mara ya nne inda al-Israi wal Mi'raj. Hayo musione ni machache, ni makubwa maadamu yafungamana na Mtume. Faida kubwa leo kujua kwamba Mtume aliwahi kupasuliwa mara nne, sio jamaa? Sisi Mola amewaibisha watu haswa ambao hawamtambui Mtume Muhammad, na hiyo ni hatari. Inshallah Mungu kwa haya haya machache inshallah ajalie tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo kuna jambo ambalo pia ni muhimu kueleza, nayo ni khatamun nubuwa. Madha? Khatamun nubuwa ni muhuri ya utume. Madha? Muhuri ya utume, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye bega lake alikuwa na muhuri ya utume. Kama leo kuna watu ukiwaona utajua tu hawa, huyu ni polisi na huyu ni KDF, huyu sijui ni nani, kwa zile alama zao, sio? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na jambo inayoitwa khatamun nubuwa. Madha?
Khatamun nubuwa.
Na kunayo dalili nyingi sana, lakini nitasoma dalili mbili ambazo zitatuonyesha kwamba Mtume alikuwa na khatamun nubuwa. Sawa? Na hizo dalili mbili ni dalili ambayo hakuna shaka. Dalili ya kwanza ambayo tumependa tuisome, warawa shaykhani, na wamepokea mashekhe wawili, fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili, ani Saib ibn Yazid radhiyallahu anhu, kutoka kwa Saib ibn Yazid radhi ya Mwenyezi Mungu zimwende yeye, qala, alinena huyu As-Saib ibn Yazida, tuko pamoja ya ikhwan, dhahabat bi khalati, dhahabat bi
khalati,
alienda na mimi khalati yangu, yani khalati yangu. Khalati ni yule mwanamke ambao kwamba yeye na mamako, afwan, yeye na mamako ni mandugu.
Ndo anaitwa khalatun. Anaitwa nani? Akiwa ni mwanamume anaitwa khalun, ambaye ni mjomba wako itakuwa sawa. Lakini mwanamke ambaye kwamba yeye na mamako ni mandugu anaitwa khalatun. Sasa huyu As-Saibu bin Yazid anasema dhahabat bi khalati, alienda na mimi khalati yangu ila Rasulillah, mpaka kwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akanena huyu khalati yangu, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna ibna ukhti, hakika kijana wa ukhti yangu, waji'un madha, aumwa huyu ni mgonjwa. Tuko pamoja jamaa? Inna ibna ukhti, hakika kijana nani? Ukhti yangu waji'un, anafanywa nini? Aumwa, ni mgonjwa. Famasaha ra'si, mtumi akapangusa na akashika kichwa changu, akanishika shika Rasulullah. Wadaa li bilbarakati, na mtumi akaniombea baraka. Akaniombea nini? Baraka. Thumma tawallaa, kisha mtumi sallallahu alayhi wasallam akatawadhi. Akafanya nini? Akatawadhi. Fasharibtu min wudu'ihi, nikanywa yale maji ya udhu yanayotoka kwenye mwili wa Mtume Muhammad. Huyo anaosema ni As-Saibu ibn Yazida. Madha man As-Saibu ibn Yazida asema khalati yangu alinichukua mimi akanipeleka kwa Mtume Muhammad, kwa sababu mimi nilikuwa ni mgonjwa naumwa. Mtume akanishika kichwa, wadaa li bilbaraka, akaniombea nini? Baraka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma tawallaa, kisha akatawadhi Mtume. Fasharibtu min wudu'ihi, mimi nikanywa yale maji ya udhu yanayotoka kwenye mwili wa Mtume. Mtume atawadhi yale maji yanayotoka kwenye mkono, As-Saib ibn Yazid akinywa yale maji yanayotoka kwenye mguu wa Mtume, As-Saib ibn Yazid akinywa maji kama yale. Tuko pamoja jamaa? Thumma qumtu khalfa dhahri, thumma qumtu, kisha nikasimama, thumma qumtu khalfa dhahrihi, kisha nikasimama nyuma ya mgongo wake, bimaana nikaenda nyuma ya mgongo wa Mtume nikasimama. Na sisi tunataka mahalu shahid, tunachokizungumza nini jamaa? Khatamun nubuwa, si ndio? Fanadhartu ila khatamin nubuwati baina katifaihi, nikaangalia mpaka kwa ile khatamun nubuwa, muhuri ya utumi, baina katifaihi, kati ya nini? Mabega yake mawili. Sawa jamaa? Mithla zirri alhajalati, mfano wa alquba, yani ile khatamun nubuwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kama mfano wa kubba. Tutaelewana huko mbele, tutasherehesha inshallah. Sasa hii ndo dalili ya kwanza kwamba Mtume alikuwa na khatamun nubuwa. Sawa jamaa? Na hii hadithi tumesema hakuna mushkil, ni sahihi kabisa. Hadithi ya pili, warawa al-Imamu Muslimun, na mtu kama anataka inshallah ataandika, tusikilizeni kwanza. Ikiwa kuna sehemu ni muhimu sana nitawaambia muandike kwa sababu haiko kwenye kitabu. Warawa al-Imamu Muslimun, na amepokea nani? Fi sahihihi, katika nini? An Jabir bin Samurata, kutoka kwa Jabir bin Samura radhiyallahu anhu qala raaitu khataman fi dhahri rasulillah, mimi niliona yani ile nini muhuri ya utumi katika mgongo wa Mtume Muhammad. Kisha akatupa sifa kaannahu, kana kwamba ile khatamu nubuwa baydatu hamamin, madha, ni kana kwamba ni yai la yule njiwa, imekaa hapo, yaonekana, sio masala ya maana, ilikuwa yaonekana kabisa, imekaa hapo na imesimama hapo. Sawa jamaa? Sasa hizi ni hadithi mbili ambayo sisi tumependa kusimama nayo na tumeona ushahidi Ya kwamba mtume alikuwa na kitu kinachoitwa nini jamaa?
خاتم النبوة.
Madha?
خاتم النبوة.
Sasa kuna vitu ambavyo tutataka kueleza inshallah, tuweni makini na haitokuwa marefu. Jambo la kwanza tutataka kueleza shakluhu. Madha? Ambayo kwa mbali tumeigusia shakli yake. Ile khatamu nubu ilikuwa katika hali gani? Ilikuwa na hajmi kiasi gani? Ilikuwa na shakli gani? Sawa? Jambo la kwanza tutaeleza. Jambo la pili, mata ujida khatamu nubuwa, lini ilipatikana hii khatamu nubuwa kwa mtume? Ilipatikana lini? Je, alipozaliwa akonayo au alikuja akapata baadaye? Na haya masala muhimu sana, sisi ni lazima tumjue Mtume Muhammad, sio mtu khatamu nubuwa. Kuna faida gani ya kuelezwa? Hakuna faida ikiwa haya yanafungamana na mtume, lazima iwe na faida. Sawa? Haya, ikiwa ni mtume na lazima ajulikanwa, na alomwekea mtume khatamu nubuwa ni Allah. Je, kweli kama tulivyosema katika darasa iliyopita, afalullahi la takhlu an alhikma. Madha? Yani Mungu kuweka hapa tu haina maana yoyote, ikawekwa tu. Kwa pamoja jamaa. Jambo la pili tumesema imepatikana lini hii khatamu nubuwa. Jambo la tatu ambayo inshallah pia tutaashiria, madha kutiba fi khatami nubuwa, kitu gani limeandikwa kwenye hiyo khatamu nubuwa? Je, ilikuwa na maandishi aina yoyote? Sawa, kwa pamoja sisi. Mal faidatu fi hadha alkhatam, hii khatamu nubuwa kuna faida gani? Mbona liwekwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuko pamoja jamaa? Tayib. Jambo la mwisho ambalo ni suala la mwisho tutamaliza nayo, suila ahlu alilmi qadiman hal khatmu nubuwati min khasaisihi sallallahu alayhi wasallam am likulli alanbiyai khatmu nubuwa? Je, hii khatamu nubuwa ni kwa mtume tu je, au wale mitume waliopita pia walikuwa nayo? Tuko pamoja jamaa? Je, haya ni khasais aliopewa mtume tu peke yake au wale mitume kina Musa na kina nani walikuwa nayo kama alivyokuwa nayo mtume? Lakini tukasema jamaa, jambo la kwanza ambalo tunataka kueleza madha shakluhu, madha shakli yake iko namna gani? Tayib, asema ulama katika hichi kitabu Al-Lu'lu'ul Maknun, wa huwa ibaratun, nayo ni maelezo an qit'ati lahmin, tokamana na pande la damu, afwan, pande la nyama, natiatin ay barizatun, ambayo limebarizi, mtume akifungua nguo laonekana limesimama, sio? Yani sio masala mtume alikuwa nayo lakini yeye mwenyewe tu ndo anajua liko wapi. Si masala maana, ilikuwa yaonekana kwa sababu ni qit'atu lahmin natiatin. Tuko pamoja? Alaiha sha'run, juu ya ile khatamu nubuwa alionayo mtume sallallahu alaihi wasallam, juu yake ilikuwa na nywele, yani kuna nywele zimemea hapo zimesimama. Salieni mtume sallallahu alaihi wasallam. Inda katifihi al-aisari, na khatamu nubuwa kama ile ilikuwa kwenye bega lake la kushoto, haliko huku upande la kulia, lilikuwa huku, na tutaeleza kwa nini limewekwa huku halikuwekwa huku. Sawa jamaa? Hajmuha, hajmu yake tunaweza kusema kiasi chake, qadru baydati alhamamati, ni kiasi cha yai ya yule njiwa. Jamaa, tumepata faida au hatujapata? Jambo la kwanza tumesema hiyo khatamu nubuwa, muhuri ya utume iliyokusudiwa ni kipande cha damu ambayo ya nyama, afwan, mtume akifungua nguo hivi limebarizi, laonekana, limedhihiri hapo, limesimama. Sawa? Na juu yake tumesema kuna nywele, sio? Na vile vile tumesema haiko kwenye bega la kulia, liko huku kwenye bega la, na tumesema kiasi chake qadru baydhatil hamami. Sawa jamaa? Au alhamamati ni kiasi cha nini? Ndio kiasi chake. Na hii ni faida kubwa leo tumepata.
Kwa sababu haya hayafungamani na mtu yoyote, lafungamana na Mtume Muhammad. Tumeelewa jamaa hiyo jambo la kwanza ambayo tumesema nini? Shakluhu, tuweni pamoja. Madha shakluhu, mata ujida khatamu nubuwati. Jambo la pili, hii khatamu nubuwa ilipatikanwa lini? Je, mtume amezaliwa tayari anayo au alikuja akapewa baadaye? Kama tulivyozungumza katika haditha tushaqi sadri, alikuja akapasuliwa, sio pale alipozaliwa tu alipasuliwa. Tuko pamoja? Qala Az-Zarqani fi sharh al-mawahib al-laduniyati, amesema al-Imam Az-Zarqani katika hii sharh al-mawahib al-laduniya, wakhtulifa fi jawabi qawli as-sa'ili, kumekhtalifiana katika jawabu ya yule kauli ya yule mwenye kuuliza. Hal ulida wa huwa bihi, je, mtume amezaliwa na filhali akonayo hiyo khatamu nubuwa, au udhia baada wiladatihi, au amewekewa baada ya yeye kuzaliwa? Tuko pamoja jamaa? Ameuliza vipi? Je, mtume amezaliwa akonayo au baada ya yeye kuzaliwa ndo akawekewa hiyo khatamu nubuwa? Alimamu Zarqani katika nini tumesema Sharhu al-Mawahib al-Laduniya, sio? Anasema ala qawlain. Madha? Ni juu ya nini? Kauli mbili. Bimaana kwamba kuna wengine wanasema amezaliwa mtume tayari hiyo khatamu nubuwa ako nayo. Kuna wengine wakasema la, baada ya kuzaliwa ndo mtume akawekewa. Pamoja? Wa annahu ala al-asahi kana ba'da hadithati shaqqi as-sadri wa huwa saghirun. Lakini kauli ambayo ni asahi zaidi, mtume alikuja akawekewa khatamu nubuwa wakati gani? Pale alipopasuliwa kifua chake. Sawa? Na hii ndio kauli ambayo ni asahi, hata al-Imam Ibn Hajar katika Al-Fath al-Bari ameeleza hivyo kwamba hii khatamu nubuwa baada hadithati shaqqi sadri ndio aliyowekewa, na sisi tuchukue hii kauli. Mtu akikuuliza mata udida khatamu nubuwa linabii sallallahu alaihi wasallam, utamwambia imepatikanwa baada ya yeye kupasuliwa kifua mara ya kwanza, na tumesema alikuwa na miaka 4, alikuwa kwa Sayyidatuna Halima. Sio jamaa? Haya jamaa tumesema yafungamana na nani? Leo wewe ni raha kiasi gani, hata kama niko huu uchache ambao sisi kweli hatuna ilmu, lakini tumepata faida kubwa kiasi gani kwamba leo khatamu nubuwa tumejua imepatikanwa lini, baada hadithati shaqi sadri. Khalas, ni faida kubwa hiyo. Hakuzaliwa nayo, sio baada ati kuzaliwa ndo akapewa, la, ni baada ya kupasuliwa nini jamaa? Kifua. Tuko pamoja jamaa? Na yeye ni mdogo. Tayib, hilo ni suala la pili. Twende suala la tatu. Madha kutiba fi khatami nubuwa? Je, hii khatamu nubuwa ilikuwa imeandikwa nini? Sawa? Kwa sababu hata zile pete alikuwa akivaa mtume kulikuwa na mchoro. Utasikia hata kwenye Hayatul Islam unaambiwa nakhshuhu, yani ile nakshi yake ilikuwa kadhaa. Tusingie huko. Je, na hii khatamu nubuwa tumesema iko upande wa kushoto, na tutaeleza kwa nini imewekwa huku. Je, imeandikwa nini? Qila fi batinihi kutiba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa Muhammadun rasulullah. Hii khatamu nubuwa kwa ndani huko imeandikwa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa Muhammadun rasulullah. Yani wengine ulama wengine wanasema hivyo. Sawa jamaa? Aha, wakasema wa fi dhahirihi, nje yake ambayo lau mtu akija ataiona imeandikwa nini? Sir fa anta mansurun, imeandikwa hivyo. Madha? Sir fa anta mansurun, maana yake nenda popote na wewe popote unapokwenda, fa anta mansurun, wewe umenusuriwa, wewe umehifadhiwa Muhammad. Pamoja jamaa? Sasa tuweni pamoja. Ndani ya ile khatamu nubuwa tumesema imeandikwa nini? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa Muhammadun rasulullah, sio? Wa fi dhahirihi, kwa nje yake, dhahiri yake imeandikwa nini? Sir fa anta mansurun. Sir, nenda popote na popote unapokwenda wewe umenusuriwa, umehifadhiwa Muhammad.
Lakini bado hatujamaliza. Kasema qala al-Hafidh Imam Ibn Hajar, huyo ni amirul mu'minina fil hadith, yeye ndo hutegemewa sana. Sawa, sisi tutawatajia kauli, lakini tutaambia shikeni hii kauli kwa sababu ndio haina utata. Fi al-Fath, katika al-Fath al-Bari sharh ya Sahih al-Bukhari, falam yathbut minha shay'un. Madha?
لم يثبت منها شيء.
Haikuthubutu kutokamana na hilo jambo chochote. Ni maana hakuna ati kwamba ndani ya ile khatamu nubuwa imeandikwa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu Muhammadun rasulullah, hakuna, na wala hata nje yake haikuandikwa sirfa anta mansurun, haikuthubutu. Nani anaosema jamaa? Al-Hafidh Ibn Hajar, sio? Kisha akasema wala taghtarra, wala usighurike, bima waqa'a minha, kwa yale yalotuka kutokamana na hilo, fi sahihi Ibn Hibbana, katika sahihi ya nini Ibn Hibban, Ibn Hibban katika sahihi yake anasema kuna hadithi ameitaja akasema, bal akasema ni sahihi haswa, kwamba kwenye ile khatamu nubuwa kuna maandishi imeandikwa pale, akasema ina hii hadithi ni sahihi. Sasa Ibn Hajar akasema la, usigurike na hayo maneno, fa innahu ghafala, hakika Ibn Hibban ameghafilika, haithu sahaha dhalika, pale aliposahihisha hilo. Wallahu aalam, na Mungu ajua zaidi. Manake nini jamaa? Tumsalieni Mtume. Maana yake kuwa katika khatamu nubuwa kulingamana na haya maneno ya Ibn Hajar, tuchukue maneno haya kwamba hakuna hadithi sahihi kabisa iliyosema kwamba kwenye khatamu nubuwa kumechorwa kitu au kumeandikwa kitu. Sawa? Na sisi tutasimama na hii kwa sababu yeye ametuambia falam yathbut minha shay'un. Tutasimama na hii maneno ya Ibn Hajar. Sawa? Tutasimama na kama vile tulivyosema katika hii kwamba pale tulipouliza mataa ujida khatamu nubuwa, tukasema kwamba imepatikana baada shaqi sadri, sio? Haya maneno ameeleza Ibn Hajar, tutasimama na hiyo maneno. Tuko pamoja jamaa? Tayib. Suala lingine, na hii pia ni muhimu sana, mal faidatu min hadha alkhatam, kuna faida gani awekewe muhuri? Sawa? Aljawabu liiddati aqwali, kuna aqwali nyingi. Kuna nini? Aqwali nyingi, lakini moja katika aqwali dalilu lahu sallallahu alayhi wasallam. Hii ni dalili ya Mtume sallallahu, yani hii khatam yenyewe ni dalili kwa Mtume Muhammad, hatta ya'lama, mpaka ajue Mtume Muhammad anna inayata Allahi, kwamba inaya ya Mola, usaidizi wa Mungu, hifdhi ya Mungu, tulahiquhu wa huwa saghirun, tulahiquhu, inakwenda kumkuta Mungu ya Mtume Muhammad, hifdhi ya Mungu, riaya ya Mungu, inaya ya Mungu inakwenda kumkuta Mtume filhali Mtume ni mdogo. Anna lahu sha'nun kabirun inda Allah, na kwamba yeye Mtume Muhammad ana mambo makubwa mbele ya Allah. Tuweni pamoja. Khatamu nubuwa hili lamuonyesha Mtume Muhammad kwa yeye amehifadhiwa tangu alipokuwa ni mdogo. Kwa sababu gani jamaa? Tumesema khatamu nubuwa imewekwa lini?
حديثة
Baada shaqi sadri, sio? Na kifua ni wakati ule Mtume alikuwa na miaka 4, si ndio? Ndio ikawekwa nini? Sasa hapa anafahamishwa Mtume, sisi tulikuhifadhi na tulikulinda tangu ulipokuwa ni mdogo wewe, tukakuwekea khatamu nubuwa. Na wewe daraja yako Muhammad ni kubwa. Tuweni pamoja sisi. Kisha subhanallah, katika maisha hakuna aloudhiwa kama Mtume Muhammad, hakuna aliopigwa vita kama Mtume Muhammad. Naye Mtume mwenyewe anasema ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u thumma al-ulama'u thumma al-amthalu fal-amthal. Anasema watu wenye balaa kubwa katika ulimwengu ni manabii, kisha wanazuoni, kisha thumma al-amthalu fal-amthal, watu wanaofanana na hao. Manake ni Yoyote mwenye imani kubwa, mara nyingi Mungu hukuletea mtihani kulingamana na imani yako. Wewe imani yako ni dhaifu, utaletewa mtihani ambayo ule ule ambao kwamba ni dhaifu kama imani yako. Na hii ni moja katika lutfu ya Mungu. Siku zote hakupi mtihani ambayo wewe hutoweza kuibeba. Hukupa mtihani kulingamana na nini? Imani yako. Siku zote sisi tunasema jamaa, sikio halipiti kichwa. Na imani unaopewa nini, balaa unaopewa, Mungu anakupa balaa kulingamana na nini? Tumesema jamaa, imani yako. Na hakuna alopata ikhtibaru kubwa kama mtume. Mtume apigwa, sio? Mtume aambiwa wewe, wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala, wanamwambia wewe si mtume khaswa, bali wengine wanamwambia wewe ni majunun, wewe ni mwendawazimu, wengine wanamwambia anta sahir, wewe ni mchawi. Lakini kuna kitu inampa mtume nguvu, kitu hicho inamwambia wewe Muhammad, lakini si wewe una khatamu nubuwa, kuna shida gani hawa jamaa wanapokupinga? Wewe una khatamu nubuwa, hawa jamaa wakikwambia mambo ya upuzi, lakini angalia hili, kisha na wewe urudi nyuma ujue kwamba Mungu amekuhifadhi wewe. Ikiwa hawa hawakupendi, lakini wewe una nini? Khatamu nubuwa, alaysa kadha? Sasa shida iko wapi Muhammad? Sasa moja katika faida, tuweni pamoja. Wewe Buffalo, angalia kwenye simu Sheikh, basi njoo kae hapa ndani. Sawa jamaa, attention toka. Lakini moja katika faida hili la kuwekewa khatamu nubuwa ni mtume kufahamishwa kwamba wewe tulikuhifadhi tangu ulipokuwa ni mdogo, tulikulinda tangu ulipokuwa nini wewe ni mdogo, alaysa kadha. Na jambo la pili, huwa dalilun li ahli alkitab, huwa hii khatamu nubuwa ni dalili kwa wale ahlul kitab, lianna kutuba ahli alkitab min at-taurati wal injil kanat tadhkuru khatma an-nubuwati fi dhahrihi sallallahu alayhi wasallam wa annahu sawfa yub'athu fi akhir zamani nabiyyun yukhtamu bi khatami an-nubuwa. Katika vitabu vyote vilivyotangulia, Injili, Taurati, zote zimeeleza khatamu nubuwa ambayo atakuwa nayo nabii ambayo atatumilizwa katika akhiru zaman. Na hii ni hujja kwa ahlul kitab. Anaosoma Taurati, mtumi bado hajakuja, mtumi bado hajatumilizwa, lakini anaambiwa huyu mtumi ambayo tutakuja tumtumilize, moja katika sifa yake ana khatamu nubuwa baina katifaihi. Sawa jamaa? Na hii tumesema ni dalilu li ahli alkitab. Tuko pamoja sisi? Ulama hapa wakasema khatamu nubuwati wa ahli alkitabi, khatamu nubuwa na ahli alkitab. Qala Ibn Rajab wa khatamu nubuwati, na hii khatamu nubuwa muhuri ya utumi, sio jamaa? Min alamati nubuwatihi, ni miongoni mwa alama ya nini? Ya utumi wake, allati, alama ambayo kwamba kana yaarifuhu biha ahlul kitabi, ahlul kitab walikuwa wanamjua mtume kupitia hii alama. Ahlul kitab wale waliopewa vitabu, sio jamaa? Walikuwa wanamjua mtume kupitia hii alama. Alama ni gani? Alama ni gani? Wayasaluna anha, wana wakiulizia alama kama hii. Wayatlubuna alukufa alaiha, na walikuwa wanazengea kushangaa juu ya hii alama. Waqad ruwiya, na hakika imepokewa, anna Hiraqla ba'atha ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba huyu Hiraql alitumana mpaka kwa Mtume Muhammad bitabuka. Hapo wapi? Tabuk. Man yanzuru lahu khatama nubuwati thumma yukhbiruhu anhu, akamtuma mtu akamwambia nenda kwa huyo Muhammad, nenda kwa huyo Muhammad, uende umwangalie, je, kwenye mgongo wake anayo khatamu nubuwa? Anayo nini? Sasa ona ahlul kitab wote walikuwa wanaitambua hii alama. Alama ni gani tumesema jamaa? Waqad warada, na hakika imekuja dhikru khatami nubuwati, utajwa la khatamu nubuwa fi qissati islami Salman al-Farisi, katika kisa ya kusilimu nani? Alladhi, ambayo kwamba dhalla yabhathu an nabii alhaqi, alitafuta sana katika maisha yake kumjua nabii wa ukweli ni nani. Sawa, tuko pamoja? Yani huyu alizaliwa katika sehemu ya Mafursi, Sayyiduna Salman al-Farisi alikuwa na asili ya Kifursi, na babake ulama walikuwa wanasema kana sadina nari, alikuwa atumikia moto iliyowashwa kwa muda miaka 1000 haijazima hata siku moja. Na Salman al-Farisi kwao alikuwa mtajiri mkubwa, lakini kila siku anatafuta wapi nitapata dini ya ukweli. Atoka hapa akienda pale, akitoka akizunguka kwa wale watu wanaoitwa maaskofu, akienda kwa huyu yule, akienda kwa yule. Sawa jamaa, alladhi arafa sifatahu, yule nabii ambaye kwamba amejua sifa yake, wa manaqibahu, na nini manaqibi yake, min ahadi alasaqifati, kutoka kwa moja katika wale maaskofu, fi Amuria, katika hiyo sehemu ya Amuria ambayo kwamba ni Iraq. Walladhi ambayo kwamba wasafahu lahu qailan, wasafahu lahu, yule ambayo kwamba askofu ambaye amemsifia Sayyiduna Salman al-Farisi sifa za Mtume Muhammad. Huyu Muhammad atatumilizwa nabii ambayo kwamba sifa yake ni kadhaa na kadhaa, walakinahu, lakini qad adallaka zamanu nabiyin, madha qad adallaka zamanu nabii, na hakika imekufinika wewe zama ya nabii, bimaana imekufikia zama ya nabii. Huwa mabuthun bidini Ibrahima, yeye ni mwenye kutumilizwa kwa dini ya nani? Yakhruju bi ardhi al-arabi, huyo nabii atatoka katika ardhi ya Kiarabu. Muhajiran ila ardhi an-nakhli, ni mwenye kugura mpaka kwenye ardhi ya mitende. Anakusudia al-Madinatul Munawwara, kwa sababu mtume alizaliwa Makka, lakini aliguria wapi? Madina. Bihi alamatun, huyo ambao atatumilizwa ana nini? Alama la takfa, la takhfa, hizo alama hazifichiki kabisa. Na moja katika alama akamwambia yaakulu alhadiyata. Madha? Huyo nabii sifa yake yuala hadia, tunu, zawadi ukimpa yachukua, yuala yeye. Wala yakulu sadaqata, lakini hali sadaqa. Na huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimpatia, ukimwambia hii ni hadia, Mtume huchukua, lakini ukimwambia hii ni sadaqa, Mtume hachukui kwa sababu hali sadaqa. Sawa? Kana la yaruddul hadiya, alikuwa aregeshi tunu, sio? Kisha akamwambia baina katifaihi khatamun nubuwa, kati ya mabega yake kuna khatamun nubuwa. Sawa? Fa in istata'ta an talhaqa bitilka albiladi faf'al, ukiweza kuenda yani ukiweza kuenda kwenye hiyo miji basi nenda. Salman al-Farisi guu mosi guu pili, aenda kwa huyu, anauzwa mpaka akauzwa katika Mayahudi wanaoishi katika mji wa Madina. Alipofika Madina, Mtume bado hajafika katika ardhi ya Madina, naye akaishi ni mtumwa. Lakini Mtume alipokuja katika ardhi ya Madina, indama laqiyahu ikhtabarahu, na pale alipokutana na Mtume ikhtabarahu, alimpa mtihani Mtume Muhammad bihadhihi sifati, kwa hizi sifa ambayo tumetaja, sifa yaakulu alhadiya wala yaakulu as-sadaqa, sio na baina katifaihi khatamun nubuwa, alaysa kadha, hatta taakada minha, mpaka akihakikisha kweli huyu sifa ako nayo. Siku moja alikuja kama mfano, alikusanya tende ya kula hii, akamwambia hii ni hadia, chukua. Mtume akachukua nakala. Alipochukua Mtume nakala, akasema kwenye nafsi yake, hakumwambia Mtume, akamwambia hadhihi wahida, hadhihi hii nini? Ni moja. Simama huyo, simama hapo. Hadhihi hii ni moja, kwamba nishapata moja katika nini, yakulu alhadiya, sio? Akakaa akamletea vile vile tende, akamwambia lakini hii ni sadaqa. Mtume akamwambia nahnu la naakulu sadaqata, sisi hatuli sadaqa. Akasema hadhihi thania, hadhihi thania. Angalia namna anavyo ikhtabarahu, alimtia kwenye mtihani. Basi siku moja alikuja kukutana sehemu, ulama wengine wanasema Mtume yuko katika Baqi'ul Gharqad, akaja kwa Mtume, kawa amzunguka Mtume, akija kwenye mgongo wake akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Wa akhiran raa khataman nubuwa, mpaka akaja akaona ile khatamun nubuwa baina katifai nabii, kati ya mabega ya Mtume. Baada an kashafa an-nabiyu ridaahu, baada ya Mtume kumfunulia wazi kishali chake, fi mawdhi'in bil Madina, sehemu ile katika sehemu iliyoko Madina. Maana yake nini?
Alikuja akamzunguka Mtume, akawa yamwangalia Mtume, Mtume akajua huyu kuna kitu aitafuta. Mtume akaondosha kishali chake. Alipoondosha kishali chake, Sayyiduna Salman al-Farisi akaiona ile khatamun nubuwa. Mtume amesema sio hisi maanawi, bali ilikuwa ni hisi yaonekana. Sawa jamaa? Basi alipoiona fakabbara, kapiga takbira akasema Allahu akbar, waqabbala, na kaja akaibusu ile khatamun nubuwa iliyoko kwenye bega la Mtume Muhammad. Pale pale Sayyiduna Salman na yeye akasilimu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Baada ya kuhakikisha kila kitu, yaakulu alhadiya wala yaakulu sadaqata, si ndio? Baina katifaihi khatamun nubuwa, akasilimu kwa kuiona hizi alama zote kwa Mtume Muhammad. Kisha katika Ghazwatul Khandaq ndo alifanya makubwa, subhanallah. Sitaki kuashiria huku kwa sababu itakuwa marefu, itatutoa kwenye maudhui, lakini ilifika daraja alitoa fikra ambayo hizi fikra hata Waarabu wote waliokuwa pale hawakuwa na hiyo fikra, bal wale Makureshi ambao wanaitwa Al-Ahzab walikusanyikana Mayahudi, Makureshi na wengine kuja kuwapiga vita masahaba na Mtume Muhammad. Wale Makureshi walipokuja kuiona ile Khandaq wakasema hadhihi makidatun la taarifuha al-arabu, hii ni mbinu ambayo Waarabu hawailijui. Alioitoa hiyo fikra ni nani? Sayyiduna Salman al-Farisi. Tuko pamoja? Mtume pale pale masahaba kwanza, kabla ya Mtume, Muhajirin wakasema Salmanu minna, Muhajirin Ansari Salmanu minna, lakini Sayyiduna Rasulullah Sayyidul anbiya wal mursalin akasema Salmanu minna ahla albayt. Tosheka tu hiyo. Huyu Salmani ni katika sisi masharifu, hata kama mamake si Fatima, hata kama babake si Ali, lakini huyu katika sisi. Tosheka, huyu alikuwa na imani kiasi gani? Sio imani zetu ambayo mimi na wewe dhaifu, imani ya mpaka ya kushindwa kusoma adhkar. Waina iman Sheikh. Lakini Salmanu minna man? Salmanu minna man? Ahla albayt. Leo Salmanu Farisi ukimsikia unasema radhiyallahu anhu. Kwa sababu gani? Dini ya muhitaji mwenye kuitumikia dini, si masala nasaba. Ndio yule mmoja akasema la tahsabil ansaba tunjika min ladha walau kunta min Qais wa Abdi Madam Salmanu fil firdaus wa huwa min Khurasan wa Abu Lahab fi an-nar wa huwa ibn Hashim. La tahsabil ansaba, usidhanie hizi nasaba. Andika hiyo muhimu. La tahsabil ansaba, usidhanie hizi nasaba. Tunjika min ladha, itakuokoa kutokamana na moto wa Jahannam. Usidhanie hivyo. Salmanu fil firdausi huwa min Khurasan, Salmani yuko katika Firdausi al-A'la na yeye atoka sehemu ya Khurasan, atoka sehemu ya Mafursi. Wa Abu Lahab fi an-nari wa huwa ibn Hashim, Abu Lahab waingia motoni na yeye fil hali ni katika Bani Hashim, ni katika ukoo ambayo ni tukufu zaidi. Bal Abu Lahab ni ammi yake Mtume tu sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa hatujamaliza inshallah, mtu akinifuata baadaye tutamaliza. Hatumalize nukta ya mwisho, na hili pia ni muhimu sana sana. Sawa jamaa? Tayib. Nukta yenyewe, suila ahlul ilmi qadiman hal khatmu nubuwa, je, hii khatmu nubuwa, muhuri ya utume, si ndio? Min khasaisihi, je ni katika khasaisi ya mtume? Am likulli al-anbiya'i khatmu nubuwa, au mitume wote wanayo khatmu nubuwa? Maana yake nini? Je, hii nini khatmu nubuwa ni katika yale khasaisi ya mtume? Khasaisi ni nini? Ni yale mambo aliopewa mtume tu, wale mitume wenzake hawajapewa. Sawa, hiyo ndo nini jamaa, ndo nini hiyo khasais? Sasa je, hii khatamu nubuwa ni katika khasais ya mtume au mitume wengine pia wamepewa? Tuko pamoja sisi? Tayeb. Baadhuhum qala, baadhi yao wakasema lam aqif ala dhalika min shay, mimi sikushangaa juu ya hilo chochote, bimaana sijaona hadithi Inayosema kwamba hii khatamu nubuwa ni katika khasaisi ya Mtume Muhammad. Lakini hunaka riwayatu, lakini kuna riwaya inda al-Hakimi, kwa alimamu al-Hakim katika kitabu chake al-Mustadrak, taqulu, hiyo riwaya inasema kanat shamatul anbiya, ilikuwa zile khatamu nubuwa ya mitume wengine waliopita, fi aimanihim, ilikuweko upande wao wa kulia. Sawa? Yani kuna riwaya katika kitabu cha alimamu al-Hakim al-Mustadrak inayosema wale mitume waliopita kabla ya Mtume Muhammad wao pia walikuwa na khatamu nubuwa, lakini khatamu nubuwa yao ilikuwa upande wa kulia, haiko upande wa kushoto. Tuweni pamoja, naona hizi nyuso jamaa haziko pamoja, tafadhalini tusikosane. Mitume waliopita jamaa, riwaya inasema nini? Walikuwa na khatamu nubuwa, lakini yao iko upande gani? Upande wa nini? Upande wa kulia. Lidha jamiu al-anbiya'i kanat lahum shamatun au khatamu nubuwa, mitume wote walikuwa na khatamu nubuwa, hakuna mtume ambaye kwamba hana nini jamaa. Walakin khususiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini khususia ya Mtume Muhammad annahu kana fi yusrahu, yani hii khatamu nubuwa sio katika khasaisi ya mtume. Kwa nini sio katika khasaisi ya mtume? Kwa sababu sio mtume peke yake, hata wenzake pia wanayo, lakini kuna jambo ambalo ni katika khasaisi ya mtume. Ni jambo gani ambayo kwamba mitume wengine hawana? Yao ilikuwa upande wa kulia, sio? Lakini ya mtume ilikuwa upande wa kushoto. Sasa hii ni jambo ambalo mtume amekuhusika nayo, amehusishwa nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema walakin khususiyatu nabii, khususia ya mtume annahu kana fi yusrahu, ilikuwa upande wake wa kushoto, walam yakun fi yumnahu, haikuwa upande wake wa kulia. Lakini mitume wengine mal hikma, hikma ni nini? Sasa hapo ndo tutamaliza, tuweni pamoja. Hikma ni nini? Mbona ya mtume iko huku na wale mitume wengine iko upande wa kulia? Sawa jamaa, wallahi ni faida kubwa sana, na haya maneno yameelezwa hapa, si yangu. Asema qala alulama, wamesema ulama. Tunaelezwa nini? Kwa nini ya mtume imewekwa upande wa kushoto, haikuwekwa upande wa kulia? Si ni faida jamaa? Wasirru, na siri, fi wad'i al-khatami, katika kuiweka hii khatamu nubuwa ya Mtume Muhammad, inda katifihi al-aisari, kwenye bega lake la kushoto, anna alqalba fi tilka aljihati. Angalia faida, anna alqalba, kwamba moyo uko upande kama huo. Manake nini? Manake sisi sote tuna nyoyo zetu hapa, si ndio? Moyo wako hauko upande huu wa kulia, moyo wako uko upande huku wa kushoto. Ndio nasema chini ambavyo hapa moyo uko hapa. Pamoja jamaa? Wana kwanza leo tumepata faida kwamba moyo tulionayo sisi, hizi alqulub tulionayo haiko upande wa kulia, iko upande wa nini? Kushoto. Waliannahu sallallahu alayhi wasallam, na kwamba Mtume Muhammad ma'sumun, ni mwenye kuhifadhiwa, min waswasati shaitani, kutokamana na waswasi wa kinini? Wa shetani. Mtume amehifadhiwa, yani shetani hawezi kumtia mtume waswasi. Wadhalika almawdhi'u madha, na hiyo sehemu yadkhulu minhu shaitanu, shetani anatumia sehemu kama ile kama mwanya wake, kutumia sehemu kama ile kuingia katika moyo wa binadamu. Yani huku upande wa kushoto ndo tumesema kuna moyo, si ndio? Upande huo ndo shetani anatumia kuingia katika moyo wa binadamu akatia wasiwasi. Sasa mtume anaambiwa sisi muhuri wako tu, khatamu nubuwa wako tutaiweka hapa ili hifadhi shetani asiweze kuingia katika mwili wako. Tuko pamoja jamaa? Sasa sisi tunapokuja kuelezwa khatamu nubuwa, tusisema kuna faida gani? Kwanza lafungamana na Mtume Muhammad. Kisha tusheka alomwekea khatamu nubuwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Je, itakosa hikma? Lakini pia faida tulioipata, mitume wote waliobakia khatamu nubuwa yao iko wapi jamaa? Upande Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yake iko upande wa kushoto, na lengo na shabaha, kwa sababu moyo uko huku upande kama huu, na hii ndo sehemu ambayo shetani anatumia kuingia katika mwili wa binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekewa khatamu nubuwa upande kama huu, ili shetani asiweze kuingia katika moyo wa Mtume Muhammad. Tuko pamoja jamaa? Lakini leo faida tulioipata ni nyingi, ingawa tumezungumza khatamu nubuwa. Moja katika faida tulioipata, tumezungumza shakluhu, sio shakluhu, shikli yake ile khatamu nubuwa iko vipi. Kisha mata wujida khatamu nubuwa, ilipatikana lini, tukaeleza, si ndio? Kisha tukaeleza nini, madha kutiba fihi, imeandikwa nini katika khatamu nubuwa. Lakini kauli ambayo ni asah, wengine wamesema hatutaki kukariri, lakini Ibn Hajar anasema kwamba haikuandikwa chochote kwa sababu hakuna dalili ambayo tunaweza kuitegemea, sio? Kisha jambo la pili, jambo la tatu, la nne, sio? Mal faidatu min al-khatam, je, kuna faida gani mtume kuwekewa khatamu nubuwa? Na tukaiona, si ndio? Na jambo la tano tulioizungumza sisi hatuko pamoja, lakini kitu alipo ulama waliulizwa, sio jamaa, je, hii khatamu nubuwa ni katika khasais ya mtume tu au wale mitume waliopita pia walikuwa nayo? Tukaona mitume pia walikuwa nayo, lakini jambo ambayo ni hususia ya mtumi tukasema la mtume au khatamu nubuwa ya mtume iko upande wa kushoto, haiko upande wa nini? Kulia. Na hii ni khasais ya nani? Na sababu ya kuwekwa upande wa kushoto kwa sababu huku ndio kuna moyo na huku ndio shetani anatumia katika kuingia katika mwili wa binadamu, kwa sababu moyo uko huko, si ndio? Tukaambiwa mtume amewekewa khatamu nubuwa ili shetani asiwe na nafasi katika mwili wa Mtume Muhammad. Inshallah, kwa haya machache ambayo tumeieleza, Mungu atuweke karibu na mtume, atupe baraka ya Mtume Muhammad. Ya Rabbi, sisi wewe wajua taksiri tulionayo, taksiri na tafriti tulionayo, madhambi tulionayo, lakini ya Rabbi tujalie tufe na sisi tutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi, tukuomba kwa baraka ya sira ya Mtume Muhammad, tusiondoke duniani ila na sisi tutamka la ilaha illa Allah, na usituweke peponi kesho siku ya Kiyama illa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Innaka al-akram ya Rabbi, wewe ni mkarimu. Pamoja sisi hatuna amali, lakini Mungu inshallah atatuweka. Wal afwa minkum.